UDA! Haya, tuseme harambee alafu tuseme UDA. Harambee! Harambee! Asante sana na Mungu awabariki sana.
Aya, aya, basi watu wa Khayega hamjambo? Hebu mnisalimie hewani hivi nione, msalimie. Asanteni sana. Mimi nimefika leo hapa Khayega. Hii weka tu chini, nitakununulia hii kitu yako hii. We relax. Sawa sawa, watu wa Khayega. Mimi nimefika hapa leo na nimefika hapa leo nikiwa nimekuja niwaone, niwasalimie, ndio tukubaliane vile tunaenda pamoja. Hulibaramu, tuko pamoja? Mimi nataka niwaambie hivi, mimi nimetembea hapa Kakamega mara nyingi. Nimekuja hapa wakati tulikuwa tunapanga mambo ya barabara hii kutoka Kisumu ambayo inaenda kupitia Kakamega town mpaka Webuye. Nimekuja hapa mambo ya shule hii yenu, mulinialika wakati mmoja, nikasema hii primary school ijengwe vizuri, na mimi nafurahi inaendelea. Nimekuja hapa mambo ya barabara ya kutoka Navakholo kutoka barabara ya kutoka Sigalagala hapa mpaka Sabatia, hiyo barabara imekamilika. Nilikuja hapa kuanzisha barabara ya kutoka kule Sabatia kwenda Sigomere kwenda Musanda mpaka Unguja, kilomita 60. Hiyo barabara karibu inakamilika. Nilikuja hapa kuanzisha barabara ya kutoka Turbo kwenda mpaka Soi. Hiyo barabara inaendelea. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Nilikuja hapa kwa Washiali nikaanzisha ile barabara kutoka Idangalasia kuja Ibokolo kuja Sianda Malaa mpaka Nambacha. Hiyo barabara inaendelea saa hizi. Ni kweli ama si kweli? Nimekuja hapa vile vile kwa sababu tulikubaliana na watu wa Kakamega ya kwamba wakati tunaendelesha maendeleo Kenya, lazima ya Kakamega iwe katikati. Mambo ya stima, nimekuja hapa mara nyingi. Watu waliokuwa na stima hapa Kakamega 2013 walikuwa ni watu 23,000. 23,000 people in Kakamega walikuwa na stima 2013. Leo tumefikisha watu 125,000 ambao tumewaunganishia stima. Na mimi naelewa hiyo program haijafika mwisho kwa sababu tuko na manyumba nyingi bado hatujaweka stima. Ni kweli si kweli? Lakini hiyo kazi inaendelea. Vile vile nimekuja hapa Kakamega wakati nilikuja kuanzisha Technical Training College ya Navakholo, iko complete. Nilikuja kuanzisha Technical Training College ya kwa Washiali kule Mumias East, iko complete. Nilikuja hapa kuanzisha Technical Training College ya Mumias West, hiyo iko complete. Nilienda Kongoni kule Likuyani, tumejenga Technical Training College. Nilikuja hapa Lugari kujenga Technical Training College. Hapa tuko na Technical Training Colleges sita mpya Kakamega County tumejenga in the last 8 years. Mimi nimekuja hapa ili niwaone macho kwa macho watu wa Khayega, watu wa hapa Shinyalu na watu wa Kakamega County, ya kwamba imefika wakati tupange serikali ya mwaka ujao. Nyinyi watu wa Kakamega mnakubali tutapanga hiyo serikali pamoja? Mnakubali tutapanga hiyo serikali pamoja? Mimi nawaambia hivi, hapo mbele tumeweka mpango kamili. Tulikuwa tumeweka mpango ya Big Four. Hiyo Big Four ilikuja ikasambaratika wakati mambo ilibadilika, tukaambiwa tuende tucheze rege kwanza. Rege ikatusumbua miaka 4, mambo ya Big Four ikakwama.
Mimi nataka niwaambie hivi, kuna kazi ya muhimu karibu tatu nne lazima tufanye mwaka ujao, na mimi nataka vijana munisikie kwa makini. Tuko pamoja my friends? Hii mkutano ni 90% young people, ni kweli si kweli? Mimi nawaambia marafiki zangu, kazi ambayo ni ya muhimu kwa serikali ya mwaka ujao ni ile tulikuwa tumepanga ya Big Four. Ya kwanza kutafuta nafasi ya ajira ya vijana mamilioni, wako na certificate, wako na degree, wako na diploma, lakini hawana ajira. Mimi nataka niulize vijana wa hapa Khayega na Shinyalu, wale tunashindana na wao wanatuambia ati kwanza tubadilishe katiba, tuongeze mamlaka ya rais, tuongeze vyeo ya viongozi, tuongeze mamlaka ya viongozi. Sisi tunawaambia hapana, wacha kwanza tubadilishe uchumi, ndio hawa vijana ambao hawana kazi wapate kazi kwanza. Mimi nataka kuuliza hapa watu wa Shinyalu, nyinyi mnataka tubadilishe katiba kwanza ama tubadilishe uchumi kwanza? Mnataka kwanza tushughulikie mamlaka ya viongozi ama tushughulikie kazi ya hawa vijana? Mnakubaliana na mimi tubadilishe uchumi kwanza? Mnakubaliana na mimi tubadilishe uchumi kwanza? Hebu nione wale wanasema tubadilishe uchumi kwanza, tubadilishe uchumi kwanza. Mimi nataka niwaambie hivi, my friends, ngoja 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 marafiki yangu, mimi nataka niwaambie hivi, mimi nimesema na ndio nilikosana na hawa watu kwa mambo ya rege, kwa sababu niliwaambia sasa nyinyi mnataka kubadilisha katiba, mgawane vyeo, muongeze mamlaka ya rais, muongeze mambo ya kugawana mamlaka, na tuko na vijana milioni 4 hawana ajira. Which one is a priority, my friends? Kubadilisha mamlaka ya viongozi wachache ama kutafutia hawa vijana nafasi ya ajira? Si nafasi ya ajira kwa hawa vijana? Jambo la pili, mimi ninasema hivi, kabla hatujaenda kubadilisha katiba na hiyo mambo ingine mingi, wacha kwanza tusaidie wafanyabiashara hawa wa hapa chini. Wanapigwa na jua, wanapigwa na mvua, wanahangaishwa na askari. Shylock ndio huyo, Fuliza ndio ile, wote wamewekwa kwa CRB. Ni kweli ama si kweli? Watu wengi hapa hawana mahali ya kukopa pesa. Wanaenda pale, anapatiwa na Shylock shilingi 1,000, anaambiwa rudisha na 100 jioni. Ni kweli ama si kweli? Wengi wenu muko kwa Fuliza Tala branch, inakucharge 6% per day, 2000% per year. Mwisho wanakuweka kwa CRB kwa sababu hiyo mkopo haiwezi kulipwa. Nyinyi mnanielewa? Tunasema hivi, lazima tuweke mpango ya kutosha. Hawa wafanyabiashara wadogo wawe na mahali ya kufanya biashara, kuwe na sheria ya kulinda biashara yao, na tuwawekee pesa ya serikali mahali wanaweza kupata pesa ya kuinua biashara yao bila ya kusumbuliwa na Shylock, bila ya kwenda kwa Fuliza na bila ya kuweka kwa CRB. Sijui kama tunaelewana watu wa Shinyalu. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Nasema vile vile, jambo la tatu, hakuna vile tunaweza kupunguza gharama ya maisha Kenya kama hatuwezi kumsaidia mkulima azalishe zaidi, ndio tuwe na chakula kwa bei nafuu, na tuondoe mabroka katikati, na tuondoe cartel, na tuondoe monopoly, ndio mkulima apate bei ya sawa na consumer pia pale sokoni chakula ifike kwa bei nafuu, tuondoe njaa, tupunguze gharama ya maisha, kila Mkenya aanze kuishi kama Wakenya wengine. Watu wa Shinyalu, mimi nauliza nyinyi, mimi nawauliza nyinyi, hiyo ndio ngoma, hiyo ndio plan, hiyo ndio agenda, hiyo ndio mpango ya bottom up. Tuanze na hawa jobless, tusaidie hawa kina mama mboga na bodaboda na hawa biashara wadogo wadogo, tusaidie wakulima. Tukiinua hawa hapa chini, tutaweza kutembea pamoja kama taifa la Kenya na tujenge taifa lenye usawa. Mimi nauliza nyinyi watu wa hapa Khayega, nyinyi mnakubaliana na mimi tuanze bottom up ama mnataka tungojee ile inatoka juu, hatujui itafika lini? Tuanze na hapa chini, tuanze na uchumi kwanza, mambo ya katiba ingojee, rege ingojee, ama ni aje? Tuko pamoja? Tuko pamoja? Ndio mimi nimekuja hapa kwa sababu lazima tukubaliane, ama namna gani? Watu wengi wako na madharau na kiburi, walituambia ati nobody can stop reggae. Reggae ilisimama, haikusimama? Ilisimama. Mimi nawaambia marafiki zangu, sawa sawa, mimi nawaambia safari hii kuna watu wanafikiria watatuamulia rais kule Nairobi, wanakaa kwa mahoteli. Mimi nataka niwaambie rais wa Kenya itaamuliwa na hawa wananchi wadogo hawa. Muwache madharau na muwache kiburi, ama ni aje Khayega? Tuko pamoja? Tunataka tuwatangazie ya kwamba rais wa Kenya hataamuliwa na wadosi kwa mahoteli, haitaamuliwa na system, itaamuliwa na hawa vijana wa taifa letu la Kenya wanaotafuta ajira, wanaotafuta biashara, wanaotafuta maisha yao na maslahi yao ishughulikiwe na serikali, wao wenyewe watatengeneza. Nyinyi my friends, muko tayari tuunde hii serikali? Muko tayari? Muko tayari? Ama mtatishwa na hawa mabwenyenye? Mimi nauliza nyinyi, nyinyi ndio wenye kuamua hii kitu ama inaamuliwa na wale tumekaa kwa mahoteli? Si nyinyi ndio wenye kuamua? Nyinyi ndio mnaamua ama ndio system inawaamulia? Si nyinyi ndio mnaamua? Mimi nawauliza, safari hii wale wameketi kule Nairobi watajua hawajui? Ama ni aje Khayega? Watajua? Watajua? Sasa mimi nataka niwaulize nyinyi, mimi si mgeni kwenu. Si mimi nilikuja hapa nikaombea kura Agwambo hiyo 2007, nikasukuma Agwambo, yaani kusukuma ile kufa kupona, mpaka hata nikashtakiwa huko Hague, si mpaka akakuwa prime minister. Ni kweli ama si kweli? Kwani kuna mtu mgeni amekuja Kenya juzi? Si mimi nimesaidia huyu rafiki yangu Uhuru Kenyatta mpaka amekuwa rais. Sasa mimi nimesema hakuna mahali imeandikwa mimi nitakuwa nasaidia wadosi. Safari hii mimi nasaidia hawa watu wadogo hawa. Hawa wadogo hawa. Huyu mwenye hana kazi nataka nimsukume mpaka apate kazi ajisimamie. Huyo biashara yake ni kidogo, nimwekee pesa ya serikali mpaka biashara yake isimame. Hawa wakulima ni wasukume mpaka biashara yao na kilimo yao iwe sawa, wapate soko ya sawasawa, wapate mbegu ya sawasawa, ndio tuwe na Kenya ya usawa. Ama ni aje watu wa Shinyalu? Tunaelewana? Tuko pamoja? Mimi nasema hivi, na watu wawache maneno mingi, ama ni aje? Sasa mimi nimesema niliwasaidia wale wadosi, mbona wananikasirikia nikisema ninasaidia huyu mnyonge, eh? Ah, watu wawache mchezo bwana. Hapana. Ah, no. Hapana, hapana, hapana. Sijui kama tunaelewana watu wa Khayega. Tuko pamoja? Alafu wengine wanazurura hapo wanasema, oh, unajua hii maneno deputy president anasema haiwezekani. Mimi nataka niwaulize, si mimi hapa deputy president nimesaidia Uhuru Kenyatta tukajenga reli? Si hii mabarabara yote nimetaja hapa tumejenga? Si hii ma TTI tumejenga? Si stima tumeunganisha? Sasa mnaniambia Kutafutia hawa mpaka wapate ajira hawa vijana wa Kenya, na kusaidia mama mboga na hawa wakulima mpaka wawe na pesa ya sawasawa kwa kilimo yao. Ati ni kazi ngumu kuliko kujenga reli? Ah, watu wawache mchezo bwana. Hii kazi tutafanya asubuhi na mapema. Na nimesema hivi. Tunaelewana? Tunaelewana? Mtu ya kitendawili anasema ataweka shilingi bilioni mia trilioni 1 kwa mambo ya handouts. Mimi namwambia mimi niko na mpango kamili. Mimi nitaweka shilingi bilioni 100 kuhakikisha kwamba kuna miradi na mipango ya hawa vijana kupata ajira. Nitaweka bilioni 50 kuhakikisha ya kwamba kila mmoja wetu hapa ako na pesa ya kuinua biashara yake bila kwenda kwa Shylock, bila kwenda kwa Fuliza, ili tuweze kuinua biashara ya kila mtu. Na nimesema nitaweka bilioni nyingine 50 kwa kilimo, tuhakikisha kwamba wakulima wote wako na mbegu, wako na mbolea, wako na soko, na tunaondoa mabroka na makatel ili wapate bei ya sawasawa ya mazao yao na consumers wapate bei nafuu kwa chakula ile wananunua sokoni. Tunaelewana jameni? Tuko pamoja? Tutatembea pamoja? Vijana muko? Vijana muko? Nyinyi ndio mtaamua ama itaamuliwa na wale wa mabwenyenye? I want to tell the people in Nairobi, in hotels and in other areas that the decision on the leadership of this country is going to be made by millions of young people who are looking at their interest, who want jobs, who want an opportunity to work, and who want an opportunity to contribute to the development of their country. The young people will shape the future of our nation. And I know many young people in this meeting, they are ready. Vijana muko? Muko tayari kuamua vile serikali ya mwaka ujao itafanyika? Muko tayari? Waambie hawa wadosi hatuna haja na handout. Sisi tuko haja na kazi. Na tuko haja na biashara. Na tunataka kusukuma Kenya iende mbele. Watu wa Khayaka tunakubaliana? Watu ya Shinyalu tunakubaliana? Hebu nione kwa mikono wala tunakubaliana, tunakubaliana, tunakubaliana. Mimi nawaambia hivi. Sawa sawa. Hawa watu wasituuzie ukabila na wasituuzie chuki na wasituuzie uoga. Sisi tunasimama kidete kwa sababu tunataka ile mpango ambayo itainua kila mtu bila ya kujali ni nani wa kabila gani, ni nani wa sehemu gani, ni nani wa dini gani. Sisi wote ni ndugu moja, watu wa taifa moja la Kenya. Mimi nauliza nyinyi, si 2007 nilisaidia Raila na Musalia? Eh? Si nimesaidia Uhuru pia? Mtu akisema mimi ni mtu naamini ukabila, mtakubali kweli? Kwani wakati nilikuwa nasaidia hawa sikujua ni wa kabila ingine? Lakini mimi nataka niamini ya kwamba tunaweza kuungana kama Wakenya na tuweke kiongozi ambaye atasimamia haki ya watu wote. Na ndio tunasema hii Hustler Nation imetuunganisha sisi wote, tujue ya kwamba hata mtu mdogo anaweza kuamua na anaweza kuweka serikali ambayo itajali maslahi ya watu wadogo, wafanyabiashara, wasio na kazi, wakulima, ndio tuweze tutembee pamoja. Tuko pamoja jameni? Tuko pamoja? Nataka kumalizia kwa kuwapatia free advice wale tunashindana na wao. Si mnajua wale majamaa tunashindana na wao? Eh? Mtu ya kitendawili, mwingine ya katikati ya watermelon na wengine wa Serela hapo. Hawa wadosi wote mimi nataka niwaambie wawache kusumbua Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta sisi ndio tulimsaidia akakuwa rais. Saa hii wanamzunguka, sijui tupange, sijui tupange. Wawache Uhuru Kenyatta, wanashindana na mimi, hawashindani na Uhuru Kenyatta. Wakuje, they must face me. Ama ni aje? Eh. My competitors must wake up to the reality That I am their competitor. Uhuru Kenyatta is not their competitor. They should stop wasting Uhuru Kenyatta's time. Wakuje wajipange, wakuwe na candidate wao kama wataweza kukubaliana, wakuwe na chama yao kama hii yetu ya UDA, na ukuwe na mpango yao kama hii yetu ya bottom up. Wawache tu kucriticize. Tafuteni an alternative. It is not enough to criticize the bottom up approach. You need to come up with your own. Ama ni aje jameni? Tuko pamoja? Na wajipange kwa sababu wenye kuamua ni nyinyi, ama ni aje? Watoke kwa mahoteli na watoke kwa boardroom, wakuje tukutane kwa kiwanja ya wananchi. Mimi nauliza nyinyi, yaani hawa wanaume wote hakuna mmoja ako tayari kuja kuangaliana na mimi macho kwa macho. Ati saa hii wanajipanga kuungana. Ati the only way they can have a contest with me is if they unite. Lakini wakikuja mmoja mmoja asubuhi na mapema. Ama ni aje? Tuko pamoja? Eh? Tuko pamoja? Mimi nataka niwaulize, kwa hawa watu wote mimi nashindana na wao, niwaulize watu ya Kakamega bila ya kuonea mtu. Kwa hawa watu wote mimi nashindana na wao, mimi naweza kusema nilihusika kujenga hii barabara. Niko na barabara karibu kilomita 300 nimehusika kujenga Kakamega. Niko na stima karibu watu 70,000. Ngoja ngoja boss, sukuma, weka hii chini, weka hii chini. Asante sana. Mimi nataka tukubali bila ya kuonea mtu, si namna hiyo? Wale wote tunashindana na wao, sawa sawa, wale wote tunashindana na wao. Mimi naweza kusema hii barabara mimi nimehusika kwa kujenga, si ndio? Nimehusika kwa barabara ya kutoka Navakholo, nimehusika kwa barabara ya Musanda, nimehusika kwa barabara ya Soi. Kuna ingine hapa chini inaitwa Ikoli Kimang'eti mpaka Malaba. Hiyo pia tumeweka contractor, si ndio? Mimi naweza kusema Kakamega ilikuwa na watu wa stima 20,000, leo wamefika watu 100,000. Hawa ambao tunashindana na wao, kuna chochote wanaweza kusema wamefanya hii Kakamega? Kuna chochote wanaweza kusema wamefanya hii Kakamega? Eh? Na si kila mtu amekuwa na nafasi ya uongozi. Si mwingine alikuwa prime minister, si mwingine alikuwa deputy prime minister, si mwingine alikuwa naibu wa rais, lakini hawana chochote wanaweza kuonyesha wamesaidia Kakamega hii. Sasa wewe umekuwa na nafasi ya uongozi miaka hii yote, huna hata alama kidogo ya kuonyesha uongozi yako. Wewe unakuja kuuliza rais, kwani urais ni urembo ama ni aje? Sijui kama tunaelewana Kakamega hii. Sasa kila kiongozi akuje na ajenda yake na akuje na track record yake. Mimi niko na agenda ya bottom up na niko na track record hapa Kakamega. Si wengine wakuje na track record yao ama ni aje Kakamega hii? Tumekubaliana? Tutatembea pamoja jameni. Nimekuja kuomba kura yenu ya Hustler Nation tuweze kuunda serikali mwaka ujao pamoja. Mtanipatia? Hebu nione kura ya Hustler Nation, kura ya Hustler Nation. Hey, naona kweli mumeamua. Naona mumeamua. Naona mumeamua. Wacha nipatie huyu muungwana kwanza, Didmus. Niko hapa na muungwana anaitwa Didmus Barasa. Unajua huyu mtu wa kutoka Kimilili kule Bungoma?
Watu wa Kakamega, mjambo, muko salama? Mimi nimefurahi kufika hapa siku ya leo na niko na neno moja peke yake. Saa hii Kenya hii kuna mifumo mbili ya kiuchumi. Kuna moja ya matajiri ya top down na kuna ile ingine ya watu wa kawaida inaitwa bottom up, ambayo sisi wananchi wa kawaida wengi tuko hapo.
Na wale ambao wanaunga mkono ile top down ni wale wafanyabiashara tajiri ambao wamezoea kwenda KRA kila wakati kutafuta tax waiver, kutafuta tax subsidy, lakini mfanyabiashara wa kawaida wa chini wa hapa Khayega akichukua miwa yake, akichukua ndizi yake, akichukua njugu yake, askari kutoka kaunti wanafika wanachukua na koloro na kwenda naye nyumbani, wanaacha yeye akiumia zaidi. Na ndiyo maana leo hii Wakenya wa chini wako na hasira, wanangojea mwaka ujao watoke asubuhi wapige kura, wachague mtu ambaye ako na experience ya kusimama na watu maskini, ambaye ako na experience ya kushika wafanyabiashara mkono, na huyo mtu ni William Samoei Ruto. Sako namna hiyo, ukikosa experience utaumia sana. Mimi nilioa bibi yangu kutoka hapa chini na sikuwa na experience ya kufurahisha yeye. Nikaangalia yeye nikasema, huyu msichana mlokoli nitafanya nini ndio afurahi? Nikaanza kutafuta huko chini huko chini, namna hii namna hii namna hii, nikagundua kumbe iko mahali pengine. Mkono ikifika anaanza kuzimazima hivi, anazimazima hivi, anazimazima hivi. Sasa siku hizi nikiingia kwa boma, nikifunga mlango, mkono unapeleka hapo. Msihangaike kutafuta mtu ambaye haelewi matatizo ya Wakenya. Mwenye kuelewa shida ya Wakenya ni huyu William Samoei Ruto. Si namna hiyo? Iko mtu mwingine hapa ya kuendesha trakta. Hata wewe ukiona huyu mtu ya trakta ya kuendesha trakta, huyu Tinga huyu na huyu William Ruto huyu, nani mwenye anajua shida ya mwananchi wa kawaida? Never again will this country go to an election to elect a person who has no idea about the problem that the Kenyan people go through. We will elect one of our own. Na huyo mtu ni William Samoei Ruto. Siko namna hiyo? Mungu awabariki sana.
Haya, niko hapa na Mheshimiwa Aden Duale.
Salala. Watu wa Shinyalu hamjambo? Asalamu alaikum. Bwana asifiwe. Mimi nimekuja hapa Kakamega. Kwa siku nyingi sikukuja Kakamega. Ama nataka nikuja hapa sawa sawa.
Haya, wacha akuje hapa ndio aonekane vizuri. Haya, wewe Dan, anzia. Wacha Duale atafungia, wewe panda hapo. Niko hapa na jamaa mrefu sana kwa bunge. Anaitwa Dan Wanyama, mbunge wa kutoka Webuye West, East, West.
Babetakho mulembe, babesukha mulembe, muli balamu, muwulila lubukusu. Bandu befwe, ese lilya selili busa lilala. Etinga yomundu bali Raila Amolo Odinga yakhalikha lukhoba wakhemakho sokhasye ta. Etinga elikhesya elitinga ya William Samoei Ruto. Nowimakho mayi, nowimakho papa, olalota engo ne bufu babana balye. Nono luno enda ya mulembe ne musima. Omunyolo yino mwamuyetile lukali, lakini luno khakhuyetekho hasola wefwe. Khuli alala namwe sekhuli alala? Wele amulinde nakoko.
Haya, niko hapa na shujaa kutoka Garissa, Mheshimiwa Aden Duale. Panda panda hapo. Naweza nikushika mkono. Very good.
Watu wa Shinyalu hamjambo? Basi mimi nimekuja Kakamega. Na nimekuja na Chief Hustler. Na mimi nataka niwaambie maneno mawili watu wa Kakamega. Na hii maneno moja mumpatieni rafiki yangu sana, gavana wa Kakamega, Mr. Oparanya. Si mnamjua Oparanya? Tunataka tuwaambie wale ambaye tunashindana na hawa, mashindano katika Kenya, uchaguzi ujao imekuwa kama mchana na usiku kati ya Chief Hustler, chama ni UDA na ajenda ni kusaidia mwananchi wa kawaida.
Ukienda upande hii ingine ni ule mtu ambaye ni project ya serikali, ni project ya Uhuru Kenyatta, ni project ya deep state na ni project ya system. Na mimi nikiangalia Mheshimiwa Uhuru Kenyatta ako na kura moja, si mnamjua? Uhuru Kenyatta atawaamulia ama hatawaamulia? Si alikuja hapa akitafuta kura mwenyewe? So tunaambia, we are telling our competitors, the contest has been defined between the Hustler Nation and its candidate and its national party called UDA against a government project ya ule jamaa wa kitendawili. Si nyinyi mlimpatia Raila kura? Sasa amesema kupata kura yenu lazima apitie serikali. Kwani serikali ndio inapiga kura? Sasa Raila anazunguka huko kwa hoteli ya Safari Park, anafanyiwa interview na wazee mabonyenye wafanyibiashara. Akitoka Kalonzo anaingia anafanyiwa interview. Akitoka Musalia anafanyiwa interview. Akitoka mtoto wa Moi anafanyiwa interview. Sisi tutaka huyu William Ruto atafanyiwa interview na mahustlers. Sawa sawa? Sisi interview tunataka ni ya mahustlers. Na mimi nataka niwaambie, muko na nafasi ya kuunda serikali yenu mwaka ujao. Na mliona tukiwa huko Pwani, tukiwa Ukambani, tukiwa Nairobi, Wakenya wameungana na wakasema lazima serikali ijayo muwe na mkiwa katika meza ya kugawa rasilimali ya nchi. Nyinyi watu wa Kakamega mtawachwa nyuma? Mtawachwa nyuma? Wangapi wanasema watamchagua William Ruto na Hustler Nation? Wangapi wanasema? Basi ya mwisho nikisema harambee mnasema UDA. Nikisema UDA mnasema kazi ni kazi. Harambee! Harambee! Nataka Gavana Oparanya asikie na Raila na wale watu wa interview. Harambee! Harambee! UDA! UDA! Asanteni, Mungu awabariki.
Sasa wakati nimesema natembea hapa, mnajua mimi si mtu ya kitendawili, si mnajua hivyo? Mimi am a very practical guy. Ama ni aje? So nikamwambia huyu Boni Khalwale na viongozi wa hapa, nikipitia hapa najua kuna mahasla wanafanya biashara ndogo ndogo hapa kwa hii soko yenu, si namna hiyo? Ama ni aje? Na mimi ndio chief hustler ama naelewa mambo vile inatembea hapa chini. So nimekubali ya kwamba nitapitia hapa niwasalimu, niwazungumzie, lakini vile vile hawa mahasla wamehangaika kidogo na corona nini, biashara yao imeenda chini. Nataka niwasaidie pesa ya kuongeza stock, si ndio? Pesa kidogo ya kuongeza stock. Lakini mmesikia vile nimesema, nimesema pesa ya serikali bilioni 50 ya kusaidia hawa wafanyabiashara vidogo kidogo hapa wafanye biashara yao bila ya kusumbuliwa na wale watu kukopesha pesa ambayo haiwezi kulipwa. Tunaelewana? So mimi nataka nimpatie huyu mama wenu hapa, niko hapa na shilingi milioni 1 ya hawa watu wa soko waweze utapanga hawa wafanyabiashara wa soko pale ya. Niko na mama hapa anaitwa Mama Jacqueline, pigeni makofi kutoka Vihiga, pigeni makofi. Sasa askari wataenda na huyu mama achunge mambo ya maslahi ya wale wafanyabiashara wote wa pale, lakini sisi tumekubaliana mwaka ujao, ama ni aje? Nikisema harambee tunasema UDA. Harambee! Harambee! UDA! UDA! Hebu nione kwa mikono wala wanasema tunakubaliana, tunakubaliana, tunakubaliana. Asanteni sana. Mungu awabariki. Asante sana Silibwa.
Nyasaye amulinde. Asante sana. Thank you. God bless you.